Miaka mingi iliyopita, mwalimu wa dansi ya ukumbi aliingia kwa shida kwenye chumba chake cha hoteli usiku wa Jumamosi. Asubuhi iliyofuata aliamshwa na saa ya redio ya chumba chake cha hoteli na akasikia mwanaume akihubiri, akiuliza swali hili: ikiwa utakufa na kujikuta umesimama mbele za Mungu na akuulize, una haki gani ya kuingia mbinguni mwangu, utasema nini? Sasa huyu mwalimu wa dansi alikuwa ameamka kabisa na akashtushwa sana na swali hilo. Akatambua kwamba hakuwa na jibu zuri na akaketi pembeni ya kitanda chake na kusikiliza mahubiri yote. Yule mhubiri alikuwa marehemu Donald Gray Barnhouse, na mwishoni mwa mahubiri yake, huyu mwalimu wa dansi alipiga magoti kando ya kitanda chake na kumuomba Yesu amsamehe na awe mwokozi wake binafsi. Hilo lilibadilisha maisha yake. Hatimaye aliacha studio ya dansi na kuingia kwenye huduma ya kiroho. Jina lake alikuwa James Kennedy. Kwa kweli aliendelea kuanzisha huduma ya uinjilisti ambayo iliwachochea watu kwa kuwauliza maswali kadhaa. Moja ya maswali hayo lilikuwa hili hili alilolisikia: kama ungefariki leo na ukasimama mbele za Mungu na Mungu akuulize, kwa nini nikuruhusu uingie mbinguni, ungejibu nini? Naam, sasa nimewauliza watu wengi kwa miaka mingi kwamba swali lile lile, na wengi wao wananiambia kwamba wao vema wataingia mbinguni kwa sababu wanastahili kuwa huko. Hakika Mungu asingewakataa. Wamekuwa, unajua, watu wema zaidi ya maisha yao. Watu wengi ninaozungumza nao wana maoni yao wenyewe na kuna maoni mengi huko nje leo. Lakini Biblia inatuambia nini? Hatufanyi hivyo, hatuhitaji maoni mengine. Tunahitaji kusikia Mungu anasema nini kuhusu jinsi ya kuingia mbinguni. Vema, pamoja na hayo, tunafika leo, tunasafiri sasa hadi kwenye Warumi 3 ambapo Mungu ana jambo la kusema kuhusu hili. Sasa tuko kwenye mstari wa 23 ambapo tunasoma maneno haya muhimu sana. Kwa maana wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Naam, hebu tufungue ujumbe huu kutoka kwa Mungu. Kwanza tunayo hapa kile mimi ningependa kuita ujumuishaji wa ulimwengu wote. Anasema kwa sababu wote wamefanya dhambi. Tena maana halisi ya neno hili yote ni yote. Ni pana, inajumuisha, haina upendeleo. Wote hawamwachi mtu nje. Lo, hakuna mtu anayeweza kusema, unajua, Paulo anazungumza tu hapa na hawa Wakristo wa Kirumi, watu hawa huko nyuma katika karne ya kwanza. Hapana, yote ni marejeleo ya kila mtu tangu zamani hadi wakati huu tunapoitazama hapa leo. Kila mtu amejumuishwa. Sasa Paulo anatupa pili uchunguzi usiopingika. Anasema hapa kwa sababu wote wamefanya dhambi. Sasa unaweza kuona kitenzi kiko katika wakati uliopita, kwa maana wote wamefanya dhambi. Kitenzi hiki kinaonyesha wazi kuwa kinarejelea jambo lililotokea zamani. Hivyo Paulo hazungumzii sana mambo ya dhambi tuliyoyafanya, bali asili ya dhambi tuliyo nayo. Mstari huu unarejelea ubinadamu wote kufanya dhambi, kana kwamba huko nyuma katika Adamu. Adamu alikuwa mtu wa kwanza na alikuwa mwakilishi wa jamii ya wanadamu na alitenda dhambi. Hilo liliharibu chanzo cha ubinadamu na tangu wakati huo, kwa kweli, maji yamekuwa machafu. Haijalishi unaishi umbali gani kutoka kwa Adamu, ambao sasa ni maelfu ya miaka, maji bado ni machafu. Na hebu nikuambie, tunathibitisha kwamba tumerithi asili ya dhambi iliyochafuliwa ya Adamu. Kwa nini? Kweli ni kwa sababu tunatenda dhambi. Unaweza kusoma mstari wa 23 kwa njia hii: kwa maana wote wana asili ya mwenye dhambi. Hebu nitoe mfano kwa njia hii. Mke wangu aliweka chakula cha ndege miaka kadhaa iliyopita pamoja na nyumba ndogo za ndege nje kidogo ya ukumbi wetu wenye wavu, na tulikuwa tunakaa pale nje na kuangalia mama ndege akiruka kuingia kwenye ile nyumba ndogo ya ndege akiwa na mdudu au mbegu mdomoni mwake, na mara moja tuliweza kusikia kelele za vifaranga wakishindana kupata chakula kingi kadri wawezavyo. Yule mama ndege hakuwahi kuwafundisha vifaranga wake jinsi ya kupiga kelele.
Hakuwahi kuwafundisha sasa, kama unataka hiki chakula utalazimika kupiga kelele ili upate, na hivi ndivyo unavyofanya. Hapana, wanapiga kelele ili kupata uangalizi wa mama yao kwa silika. Basi baada ya wiki chache wale vifaranga wataanza kupiga mabawa yao na kuruka kutoka kwenye lile tago kwa silika. Hakuna mafunzo ya udereva, hakuna kujifunza kuruka kwa kibali cha udereva. Na maanisha, fikiria juu yake. Hawatawahi kufundishwa jinsi ya kuruka. Wanaruka kwa asili, kwa asili. Naam, kama vile ndege anavyolia na kuruka kwa asili, sisi ni wenye dhambi kwa asili. Kama vile ndege hahitaji kufundishwa jinsi ya kupenda minyoo kwa kiamsha kinywa au kupiga mbawa zao ndogo, vivyo hivyo hatukuwahi kufundishwa jinsi ya kufanya dhambi. Tunatenda dhambi kwa asili. Sasa wapendwa, hiyo haitoi udhuru kwa tabia yetu ya dhambi. Hatuwezi kusema vema, ndivyo tulivyo. Paulo anafichua hapa ni kiasi gani cha shida tuliyo nayo. Unaweza kujaribu kusamehe dhambi yako, unaweza kuifafanua upya, unaweza kuifagia chini ya rug, lakini haibadilishi ni nini. Kwa kweli, neno la Kigiriki kwa ajili ya dhambi linamaanisha kukosa alama. Kwa hivyo, Paulo anasema sote tumekosa alama. Kwa kweli, sote tumekosa alama ya kiwango kitakatifu cha Mungu. Huu ni uchumbuzi usiopindika, hii uchunguzi. Vema, sasa Paulo anaeleza kile tunachoweza kukiita korongo lisilopitika, lisilopitika. Kwa sababu wote wamefanya dhambi, asema sisi sote tunakosa. Kitenzi cha Kiyunani hapa cha kupungukiwa kinamaanisha kupungukiwa au kukosa. Neno hili lilitumika katika siku za Paulo katika ulimwengu wa fedha. Ilirejelea mtu ambaye alikuwa amefilisika. Kwa hivyo unaweza kuisoma kwa njia hiyo hapa ili iseme hivi: kwa maana wote wamefanya dhambi na wamefilisika utukufu wa Mungu. Unajua, kama ungehitaji kuogelea kuvuka bahari ya Pasifiki ili kuingia mbinguni, nafikiri baadhi yetu tusingefika mbali kabisa. Wengine wanaweza kuogelea kwa masaa na kufika umbali mrefu, lakini mwishowe kila mtu atashindwa kufika, na hicho ndicho Paulo anamaanisha hapa anapotupa kile ninachopenda kukiita lengo lisiloweza kufikiwa. Unajua, unaweza kuwa mtu mwenye maadili mema, umeelimika, unaongea vizuri, mkarimu, mwema na una uhusiano mzuri na watu. Yaani wewe ni mtu mzuri kabisa, lakini bado utashindwa kufika mbinguni kwa sababu pia wewe ni mwenye dhambi. Umeshindwa kufikia kiwango cha Mungu cha utakatifu mkamilifu. Tena mstari unasema, kwa maana wote wamefanya dhambi na hivyo wanapungukiwa na utukufu wa Mungu. Neno lililotafsiriwa utukufu ni neno la Kigiriki doxa. Hii inatupa neno letu la Kiingereza dopologi. Inarejelea sifa na heshima na utukufu. Kwa hiyo mstari huu unatuambia kwamba wanadamu wenye dhambi hawawezi kabisa kumsifu na kumheshimu na kumtukuza Mungu. Na si kwamba wote, ingawa. Neno hilo pia linatumiwa kuhusu mwangaza na fahari inayohusishwa na uwepo wa Bwana. Kwa hiyo kupungukiwa na utukufu wa Mungu kunamaanisha kwamba hatutaweza kamwe kufikia mbingu hiyo yenye utukufu na angavu ambako Yesu Kristo, mwana wa Mungu, anaishi. Hatutafika mbinguni. Tutapungukiwa. Basi nikuulize tena, ikiwa ulikufa leo na Mungu akakuambia, kwa nini nikuruhusu uingie mbinguni? Kweli ungelazimika, itabidi uinamishe kichwa chako na ukubali kwamba haukuwa karibu hata kuwa mzuri vya kutosha kuingia. Sasa haya yote yanaweza kusikika kama habari mbaya, lakini kwa hakika ni mwanzo wa habari njema, kwa maana Injili ambayo ina maana ya habari njema inatokea kwa wenye dhambi waliofilisika. Paulo ataandika baadaye katika kitabu cha Warumi kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, lakini zawadi ya bure ya Mungu ni uzima wa milele kupitia Kristo Yesu Bwana wetu. Hiyo ni Warumi saa 6:23. Kwa hivyo hapa kuna habari mbaya. Huwezi kamwe kuingia mbinguni kwa sababu wewe ni mwenye dhambi. Lakini hapa kuna habari njema. Ukikubali dhambi yako kwa Yesu na kumwomba akuokoe, atakusamehe.
Yesu anatokea kuwa daraja kuvuka shimo hili lisilopitika kati ya dunia na mbingu. Yesu ndiye daraja. Kwa kweli napenda kufikiria ukweli kwamba daraja liko katika umbo la msalaba wake, na unapomtumaini Yesu pekee, siku moja utavuka daraja hilo kwa kusema na kuingia mbinguni milele. Ikiwa hujaweka imani yako katika Kristo pekee, unangoja nini? Fanya hivyo leo. Na siku moja kama Mungu atakuuliza, kwa nini nikuruhusu uingie mbinguni? Utakuwa na jibu pekee lililopo. Naam, Yesu ni Mwokozi wangu, mkombozi wangu na Bwana wangu. Naam, mpaka tutakapoanza safari tena wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.